Sio rahisi dear, Mungu mbele. Huwa nasikia kutembea kwa mguu nifike Kenya. Hey, sometimes nikisoma hizi comments nasikia vizuri because zinatusaidia sana. By the way, in case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. If you want to book a ticket, you've been told to book your own ticket, hujawahi book ticket, hujui unaanzia wapi, you can reach out to me through the same number. So huyu anasema sio rahisi. Sometimes unasikia kutembea miguu kwenda Kenya. This one imewahi ni happenia pia mimi. Unafanya kazi, saa zingine hata huwezi ona jua, na si ati umekatazwa kwenda kuona jua, kwa sababu akili yako iko yani activities zimejipanga kwa akili yako. Nikitoka hapa, nikitoka kufua, naenda kukata kitunguu, yani unazunguka same spot in the same house, yani mpaka unasikia umechoka, ujielewi. So ukienda kuanika sasa, maybe ulikuwa unaosha nguo kwa machine, ukienda kuanika sasa nguo nje, haki unasikia ndege mungurumo ama sauti ya ndege, aki unasikia tu kutetemeka, unasikia tu inaweza simama uombe lift, like unaweza omba lift. Na kuambia kuna situation zingine aki ukifika una feel wa this is too much. So mtu akisema anasikia kutembea mguu, naelewa. Juu sasa hata ukisikia kutembea mguu utatembea kwenda wapi? Juu uko sure ukitoka hapo nje hata ujui mahali unaenda na mguu. So the only way ni kusikia tu uombe lift kwa ndege. Ukiona tu ndege, ukisikia tu ndege inapita hivi sasa ndio unakumbuka kuwa nilikuja kwa ndege, nafaa kurudi kwa ndege. Sijui hiyo siku itafika lini. Unaona? Nakwambia it is not easy, but ni kujikaza. So long as umeamua, like umejituma, jikaze. Jikaze tu, don't give up. Press on. Press on. Najua kuna mtu saizi akiwatch hii video bado analia, but nataka kukuambia aje, no situation is permanent by the way. No situation is permanent. Kila kitu ni seasonal. Kila kitu ni seasonal. Ulikuwa umejisacrifice for 2 years, they are going to come to an end. Uende nyumbani. Kazi ni ngumu. Unafanya kazi, ukimaliza tu hivi vile unataka kupumzika inajirudia. Kama ni nguo ulikuwa umepanga, ukienda kwa room unapata zimemwagwa chini zote. Kama ulikuwa umepiga pasi vizuri, umezikunja, zimetoanishwa, zimetupwa tupwa. Na kuambia it is not easy, but tuombe Mungu atutie nguvu, tumalize mwendo salama. Thank you.